Na mtazamaji wa Sanga Media TZ au Sanga Media Tanzania, karibu tena katika Tuzungumze Michezo. Tuko uwanja wa Benjamin William Mkapa kama unavyoona, sitaji kujieleza sana, lakini hapa tumekuja kushuhudia mazoezi ya mwisho kuelekea siku ya mwananchi. Tukizungumza siku ya mwananchi hapa tunazungumza tena na Young Africa ambaye kesho ndio kilele sasa cha siku yake ya furaha yake kwa wananchi wake. Kama unavyojua kesho ndio tamati hiyo, lakini zimefanyika shughuli mbalimbali sana ambazo zinahusiana na mambo ya kijamii ikiwemo na blood donation. Tumeshuhudia na Sanga Media tulipiga timu pale maeneo ya makao makuu ya Young Africa, lakini leo tumekuja sasa kushuhudia mazoezi ya mwisho kabisa ambayo hayo yanafanyika hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Na nyuma yangu hiyo ni timu ya Bandari kutoka Kenya, hao ni miongoni sasa wa wapinzani ambao wao watashiriki mchezo wa moja kwa moja ambao utafanyika hapa hapa kesho majira ya saa 1 ya jioni. Twende pamoja niweze kukupa feedback mbalimbali ambazo zinatokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa majina ni Lucas Sanga, lakini nyuma ya kamera ni director Bai Kibindo. Karibu twende pamoja kwenda kushuhudia sasa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo wa kesho ambao ni siku ya mwananchi. Young Africa kesho ataenda kufurika uwanja huu. Kesho ndipo washabiki au wanachama wa Young Africa wanaenda kuujaza uwanja huu kama unavyoona. Director Kibindo nadhani pia anazidi kukuonyesha namna ilivyokuwa na ile ndio timu ya Bandari kutoka Kenya kama unavyoiona pale. Nadhani kesho sasa ni miongoni mwa watu ambao watasherehesha katika maeneo haya, lakini pia sisi tulikuahidi kwamba lazima tutakuletea kila update ambayo inazidi kujitokeza, kila kitu ambacho kinazidi kujitokeza tunazidi kukuletea moja kwa moja, kuwa wa kwanza kabisa kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatokea hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Karibu usiondoke, tunazidi kukupa feedback mbalimbali. Tulikuambia kwamba sisi hatubahatishi, bali hii ni channel yako pendwa, channel ya kimchezo, lakini ni multipurpose, kwa maana kwamba tunadili na content mbalimbali. Twende moja kwa moja kuzidi kuonyesha kinachoendelea hapa. Tuko ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kesho uwanja huu unaenda kufurika na kujaa, kila mtu ataenda kushuhudia umati wa watu ambao utajaa hapa. Tunashuhudia wananchi hawana jambo dogo, mara nyingi kwenye matukio kama haya wanajaa kweli kweli, hadi watu watazidi kushangaa kwamba kwa nini imekuwa hivi. Twende pamoja uweze kuona kila kinachoendelea kutokea maeneo haya.
Nashukuru sana mashabiki wa Yanga. Nimepokea message zaidi ya 3,000 wananchi wakinishauri namna ya kuingia kesho.
Ndio. Ehe.
Zaidi ya 3,000.
Zaidi ya 3,000.
Mmoja ananiambia bwana, tafute kifaru cha jeshi uingie nacho.
Ndio.
Mwingine kaniambia mwenyekiti, kesho uingie kama Osman Bey, njoo na mapanga tu.
Ndio.
Idea nyingi nimepewa na wanayanga. Yaani jinsi gani unajua wanayanga walivyokuwa na hamu kumsikia mwenyekiti akija kwenye tamasha.
Bado unazichakata.
Mimi niwaambie tu wanayanga, na narudia tena, na hiyo waandishi narudia, kesho nimo.
Umo.
Kesho nimo. Mtaona mijadala mingi kwenye social media, mijadala mingi kwa wachambuzi, nani anastahili kuwa man of the match. Mtaona watu wakisema Yanga wana timu tishio, Yanga wamesajili. Hamtaona mijadala mechi ikiisha ya kwamba watu hawajazoeana. Man of the match leo nafikiri awe Dumbia, sijui nani, mtasikia mijadala ya football tu, hakuna mambo sijui yeye hatujazoeana. Ndugu zangu wana Yanga, tamasha la kesho lipo mikononi mwetu sisi mashabiki na wanachama wa Yanga. Tumeshafanya kazi moja kubwa ya kujaza uwanja, tumeshaimaliza. Sawa eh? Tumeshaimaliza. Kazi ya pili inayotusubiri ni kufanya tamasha liwe na mvuto, tamasha lichangamke. Tafadhali nawaomba sana wanayanga wenzangu, mkija kesho Benjamin Mkapa, leo kwanza waini kulala vizuri, mpate nguvu ya kutosha. Kesho mkija Benjamin Mkapa, asikae mtu kinyonge, asikae mtu amepooza pooza, asikae mtu kadora dora dorora hivi. Hiyo sio sifa yetu. Sisi ni watu wa full shangwe, full vibe. Sisi wananchi ni watu wa kuruka muda wote. Kesho naomba kwenye majukwaa tutakapofika, kwanza mapema, milango mapema itafunguliwa saa 5 tu, saa 4 milango iko wazi. Mje mapema, DJs wako wa kutosha hapa, tutakula. Yani nawaomba sana, jirani yako akiona amepoapoa mshtue, mwambie tupo kwenye tamasha, tuamke. Haya masuala ya kufanyika vitu vya kudoadoa sio sifa yetu. Mzuka unatakiwa uwepo. Yani tunataka yule kocha wetu si acheki yule, si bingwa acheki. Tunataka akitoka pale kwa mara ya kwanza akiwaona wanayanga full house 60,000 humu wanaruka wanashangilia, aseme kweli imekuja kwenye timu ambayo watu wanaipenda timu yao kweli kweli. Kwa hiyo ndio ombi langu la wanayanga, tuje tumependeza kesho, tutupie jezi zetu vizuri, tuwai mapema, lakini shangwe shangwe ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Tuje na vibe.